Nimemaliza kazi yangu ya kutembelea sekta mbalimbali ambazo zipo katika sekta yetu kuu ya uchukuzi ambazo zipo katika subsekta ya anga tunasema. Kwanza uzuri wa wao kukaa sehemu moja, kuna maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakiyauliza ambayo yanafanana. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye banda hili majibu yote atayapata pale pale. Maana kuna ya Tanzania, kuna anayezisimamia, kuna anayeongoza ndege, kuna anayesimamia sekta nzima. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo kubwa na la msingi. Lakini kwa serikali kikubwa ni kwamba kwa hivi sasa sekta ya anga, ingawa tunaita subsector, ni sekta kubwa sana. Ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi kuliko hata kasi yenyewe ya kukua kwa uchumi. Inakuwa kati ya asilimia 25 mpaka 30 kwa mwaka. Na haya yote tunayaona katika vitu vingi ambavyo vimefanyika hasa katika serikali ya awamu ya sita, idadi ya ndege zilizonunuliwa, viwanja vinavyojengwa, tumeona kuna mitambo ya kuongozea ndege, kuna rada mpya ambayo imefungwa ambayo ina uwezo wa kuona airspace yote ya Tanzania. Kwa hiyo haya yote sisi tunadhani ni muhimu watu wakayafahamu. Lakini kwa kifupi, sekta ya anga ni sekta mpya katika uchumi, ina mchango mkubwa sana katika utalii, katika biashara na katika usafirishaji. Kwa kifupi niwapongeze, na naweza kusema hayo, na kwa serikali ya awamu ya sita na imani na miradi mingine mikubwa ambayo inaikamilisha katika eneo hili. Asanteni sana. Ni muhimu sasa, kwa mfano kila mtu ambaye katika sekta ya anga, tunajua kuna mashirika makubwa ya ndege ya kimataifa yaliyoko nchini, tuna Emirates, tuna KLM, kuna Air France, wote wakubwa wakubwa wale, kuna Kenya Airways, kuna Ethiopians, lakini pia kuna visekta vingine ambavyo ni ndege ndogo lakini zipo ndani ya sekta yetu kubwa, wale wanabeba watalii, kuna helikopta, kuna watengenezaji wa ndege, tuna kiwanda hivi sasa cha kuzalisha ndege. Kwa hiyo wote hawa labda tunategemea katika Sabasaba inayokuja tutawakuta katika jengo moja. Asanteni sana.